Bwana, hebu niache bwana, mimi nipige hewa japo nje hapa kidogo bwana. Sije ukaniua mtoto wa mwanamke mwenzio bwana.
Yaani nisikilize, mimi sitaki kusikia kitu chochote. Nachotaka turudi ndani tukamalizie, usiniache njiani kabisa, tuheshimiane. Ohoho.
He? Kwani ni kombe la dunia au kuna tuzo? Bwana, mimi nimechoka bwana. Mimi sio mashine, mimi ni mtu. Hii dabi mara mimi siwezi bwana.
Nani asojua kama we ni mtu? Nani? Najua wewe ni mtu, lakini wewe uliposikia kuoa ulijua ni elele mama. Baba, kuoa ni shughuli, naomba tuende ukanishughulikie. Na leo bila kumaliza hii final sikuelewi. Ohoho, meno yako ni halali yangu. Naomba tuende ndani. Tena ni
Tangulia basi.
twende ndani.
Mambo
Poa, vipi?
safi. Nimeambiwa ulikuja nyumbani kunitafuta, kwa hiyo na mimi nimeona nikufuate.
Kweli nilikuja kwenu lakini sikukukuta, na lengo langu la kuja kwenu nilikuja kukwambia kwamba nakupenda sana, nahitaji kuishi na wewe,
Kweli Mbwela? Asante Mungu. Na mimi nakupenda sana Mbwela.
ila nilipofika pale sikukukuta. Kwa hiyo nilivyorudi tu nyumbani nikaamua kubadilisha maamuzi, sihitaji tena kuwa na wewe.
Mbwela, usinifanyie hivyo, naumia mwenzio. Mbwela, mbona mimi nakupenda sana.
Nimeshaongea, sidhani kama kuna umuhimu wa kurudia tena.
Pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Hivi kwa nini anatesa haya mapenzi, mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh, basi.
Wewe unatembea bila kuangalia mbele.
Dadangu, haina haja ya kulaumiana. Wote tuangalie mbele. Nadhani ni ukubwa wa mawazo ambayo tunafikiria kwenye akili zetu.
Kwa hiyo unafikiri labda mimi nimetawaliwa na mawazo? Acha kujifanya unanijua sana.
Sema wewe mwanangu nimeisha kinoma yani. Kila demu unayemfuata mimi na wewe unamfuata huyo huyo.
Wewe acha kunikoromea. Ukitaka kuongea na mimi basi ongea kwa adabu.
Mimi ndo nishakukolomea mtoto mweupe, utanifanya nini? Huo ni uzuchu unaleta. Afu kila demu unayemfuata mimi na wewe unamfuata huyo huyo. Si usenche unaleta wewe?
Ah, kumbe wewe jamaa ni sketi eh? Mimi nilizani naongea na mwanamume mwenzangu, kumbe ni upinde. Achana na mimi, tafuta pesa uchukue demu. Alafu sikia, usimpige mbwa kwenye sherehe wakati kilichopeleka wote ni kula. Zungusha keti zako vizuri, huenda ukawini.
Au sio? Ah, kwa kupata vishingi mbili tatu vyako vya kuchimba chumvi unaleta dharau. Baridi tutasomana.
Sio tu hali inakuumiza, hata mimi pia. Kwa nini usiachane na huyo Mazonge utafute mwanamke mwingine? Mbona wanawake wamejaa sana wengi hapa kijijini?
Mdogo wangu hujui kitu, lakini moyo ukishapenda ndio umependa hivyo. Lakini nafahamu kwa nini Mazonge anafanya hayo yote, kwa sababu anajua anapendwa sana na watu wengi hapa kijijini. Maana nishaona yule dogo Mwashinge anafukuzia, lakini pia yule Mpembe yule mtu wa Kipembe yule Fabi naye anafukuzia mwanamke huyu huyu anamfukuzia mimi. Imekuwa vigumu sana yeye kunikubalia. Sasa sijui nifanye kitu gani ili anielewe.
Kumbe ile game mpo watu wengi sana. Niachie hiyo kazi mimi, talimaliza. Sawa kaka,
Kwa hilo mimi nakuaminia sana mdogo wangu. Unajua ni mjanja sana. Kwa hiyo fanya hivi inavyowezekana ili anikubalie.
usijali kwa hilo kakaangu, niko kwa ajili yako.
Mazonge, kwa nini uliamua kunikana mbele ya mama yako? Kosa langu ni nini haswa?
Wewe unaweza kumvunjia heshima mama yako?
Hapana, siwezi kumvunjia heshima mama yangu.
Kama wewe hauwezi, mimi pia siwezi kumvunjia heshima mama yangu. Na ndio maana nilikukana, kwa sababu sikutaka mama yangu ajisikie vibaya.
Sawa, naomba unisamehe, ila ninachotaka kujua kutoka kwako ni kitu kimoja tu. Unanihitaji ama haunihitaji? Maana nakosa ushirikiano wako kabisa.
Du. Kumbe demu ni pasua kichwa kinoma. Juzi ulikuwa na Nibla. Afu leo upo na huyu mchimba chumvi wa Kipemba hapa. Kumbe wewe demu ni chaote.
Ni kweli mimi ni chaote, lakini kwa mwenye kuweza mitihani yangu. Wewe nimekupa mtihani mdogo tu, mpaka leo hujautekeleza. Unajamba jamba tu. Hebu nitokee hapa. Alafu huyu sio mchimba chumvi, huyu ni mchumba wangu. Sikia wewe, wewe sio mchumba wangu, ila nilikuwa namuumiza tu yule. Cha kufanya fata maelezo ya mama yangu.
Mwazonge, kwani hutaki kumkubalia kakangu? Mbona kakangu Nibla anakupenda sana?
Nikwambie kitu, mimi jina langu Mazonge na maisha yangu ni kama Mazonge, na mambo kibao yananichanganya. Kwa hiyo wala sihitaji mahusiano.
Mambo gani haya yanakuchanganya mpaka unashindwa kumkubali Nibla, wakati wasichana wengi hapa kijijini wanamgombania kwa sababu kakangu ni handsome?
Mimi nataka kwanza kumjua baba yangu, sihitaji kitu kingine.
Kwani babako ni nani?
Simjui mimi.
Sasa masuala ya babako na kumkubalia kakangu yanaingiliana vipi?
Naweza nikamkubalia kaka yako lakini akajihisi kama mjane. Kwa hiyo wala simuhitaji.
Au unamkataa kwa sababu ya yule Mwashinge?
Sasa Mwashinge na kaka yako na utofauti gani? Mimi naona wote ni sawa.
Sawa, lakini ufikirie nilokuambia.
Wala usipoteze muda kusubiri jibu langu, maana utajisumbua bure. Nikiamua nimeshaamua. Bye.
Mimi nadhani hapo nimeshatimiza jukumu langu. Na hiyo pesa hiyo ni bora ukaitumie katika majukumu ulioniambia kuliko kuingiza kwenye mambo mengine.
Sawa kaka, haina shida. Nimeliweka kichwani hilo.
Sawa. Lakini wakati mwingine ukikwama, ni vyema uwe unakuja kula nyumbani. Unamwambia shemeji yako anakuwekea chakula. Kama umekwama zaidi, unaweza kumwambia dada yetu Abigaili.
Sawa kaka. Nitafanya hivyo lakini si unajua mimi na Abigaili hatuelewani.
Sawa. Mimi siwezi kuliingilia hilo. Lakini wahenga wanasema ndugu wawili wakigombana, shika jembe ukalime. Wacha niwaachieni wenyewe.
Sawa kaka. Acha mimi niende.
Ah, Hajira au Mama Mazonge.
Kapera za siku nyingi.
Za siku nyingi mbaya, tena mbaya sana. Unajua wewe mwanamke ni mbaya, hufai kabisa yani. Hivi nini maana ya haya yote unayoyafanya?
Kapera, maneno gani hayo unaongea mbele ya mtoto? Embu achana na hayo mambo. Mazonge, tangulia nyumbani nakuja.
Najua umemwondosha mtoto ili asisikie nini tunaongea, lakini ukweli ni kwamba mpe mtoto wake Tanu. Kwa nini unataka kumnyima Tanu mtoto wake? Unatengeneza nini? Ni malezi gani unayataka wewe? Mtoto bila baba? Au mnataka zile tuzo zenu mnazozitaka siku hizi za usingomadha? Nakushauri mpe Tanu mtoto wake.
Nisiwe napiga kelele mimi na ndugu zangu, so vibaya mtoto kurudi kwa babaye, oh babaye. Niliyempenda alimfanya mama kufa, sababu yake sikujenga ukuta, leo nyufa zinaanguka ise. Mwezi mchanga, mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga,